Ya mitandao, ngoja kwanza tuone kunavyokucha, tunavuka daraja tunapolifikia. Lakini niseme tu kwamba wabunge mnaapishwa na spika, na karibu wote nimewaapisha mimi mwenyewe hapa. Sasa wabunge wangu niliowaapisha, yani wala msiwe na wasiwasi, hakuna cha nini wala nini, vikao vya majungu hivyo yani havifanyi kazi. Eti mtu mmoja katika nchi hii anajifanya yeye ana mamlaka ya kufukuza wabunge anavyotaka. Hivi nani jina lake huyo? Hii haiwezekani bwana, haiwezekani hiyo biashara. Nitaishia huko huko tu, lakini sio Tanzania. Tanzania hii huwezi kujenga ufalme wa namna hiyo, unafanya unavyotaka. Wabunge kushoto geuka sawa, kulia geuka sawa, haya inama, nyanyuka, yani haiwezekani. Mbunge ukipata mshahara lete sehemu fulani ya mshahara, lete huku. Yani wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo duniani wala haliwezi kuwepo Tanzania, jambo la namna hiyo. Kwa hiyo endeleeni kuhudhuria, wale mnaohudhuria msiwe na mashaka, tutawalinda kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mnalifanya la kinyume na sheria, halipo, halipo kabisa. Na msajili, hebu angalie vyama vya namna hii. Mtazame vyama vya namna hii. Na ndio dalili hizi. Sijui kwa sababu anaona yeye mwenyewe Novemba harudi hapa, sasa anawaharibia wenzake. Mambo magumu haya.